Naibu Rais William Ruto ameendeleza kampeni za Kenya Kwanza kaunti ya Mombasa kwa kufanya mikutano ya hadhara maeneo ya Likoni na Nyali. Ruto akiwaahidi wakazi kuwa Kenya Kwanza ndio iliyo na suluhu ya matatizo ya wapwani. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Kwa siku ya tatu, Naibu Rais William Ruto ameendelea kukita kambi Pwani hii leo akiongoza kikosi cha Kenya Kwanza, na kwa mara ya kwanza baada ya tandabelua la mgombea mwenza akiwa na seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki wakisaka kura za Agosti 9.
Tukiwa Mombasa na tukiwa wa Kenya, tunataka kumwambia rais aende mapumzikoni pole pole.
Tunataka maslahi yetu, wale wanabiashara waweze kufanya biashara vizuri, wawe na pesa mfukoni. Ni kweli si kweli?
Tumeongea mambo ya ajira mpaka imekuwa kama wimbo. Mimi nawaambia we are deliberate, makusudi tunaweka bilioni 100 mwaka huu kupanga ajira ya hawa vijana.
Nataka mwezi wa 8 tarehe 9 tuwapeleke nyumbani ili tuweze kuwaletea haki yenyu ya kupata uongozi bora.
Viongozi hao wamedai kuwa wao ndio wenye suluhu ya changamoto zinazowakumba wapwani, haswa ardhi, ajira pamoja na kuhamishwa kwa huduma za bandari.
Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 tunapigia William Ruto ili akiingia ofisi arejeshe poti ya Mombasa itoke Naivasha irudi hapa bandari ya Mombasa.
Kwamba msimame na mimi na serikali na chama cha UDA na muungano wa Kenya Kwanza, manake hii si siasa, hii si kura. Wakati huu ndani ya Mombasa ni ukombozi.
Tutahakikisha ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu hiyo Special Economic Zone ya Dongo Kundu imeanza kujengwa, ndio ilete ajira kwa vijana wa Mombasa na vijana wa Pwani.
Hapo kesho Naibu Rais William Ruto anatazamiwa kuendelea na ziara yake Pwani kwa kuzuru kaunti za Tana River na Lamu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.